Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Ann Mula. Mimi ni mwenyeji wa hapa, hii ndio kanisa langu. Hao wote ni colleague wangu, tunafanya kazi nao. Mimi ndio chairman wa Embakasi East, lakini mimi nimepewa kazi ya coordination. Sisi tunashughulika na license za pombe. Hiyo ndio kazi gavana amenipea. Hebu pigeni gavana makofi kwa ile kazi alinipatia. Kwa pamoja na nyinyi kwa kila jambo, mimi ni mmoja wenu, tutaendelea kujenga kanisa letu. Asanteni sana.
Naona huyu amejitetea kazi yake. Hebu mpigieni gavana kwa kunipatia kazi pia mimi.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Patrick Analo. Mimi sio mgeni kwenyu sana. Mnakumbuka mwaka jana nilikuwa hapa kwa mwaliko wa Mheshimiwa Magoba na tukafanya harambee ya kwaya, walikuwa wanaenda Mombasa, mnakumbuka? Naona ni kama walijienjoy sana Mombasa, na sijui kwa nini mwaka huu Mheshimiwa, mwaka huu hawaendi Mombasa tena, sio? Wanaenda Zanzibar. Ya, nilikuwa na mheshimiwa mzuri sana. Mheshimiwa ni rafiki yangu na kila mara akitembea pale City Hall anazungumza tu mambo ya wodi yake. Nakumbuka huo mwaka jana alipokuwa hapa alinipa request kwamba niende nizungumze na gavana kwa niaba yake. Kaunti ilikuwa inaajiri watu wakati huo, na akatoa majina kama tatu ya members ambao ni wengine ni wa hii church, na kwa bidii ya gavana na kunikumbusha pia tulifanikiwa kumuajiri mmoja wa members wa hii church ambaye anaitwa Mrs. Ndegwa, sijui kama yupo yule pale nyuma, unaweza kuja mbele tu. Mrs. Ndegwa njoo kidogo. Mrs. Ndegwa ni baadhi ya nurses wetu ambao gavana ameajiri mwaka jana, na hiyo request ya mheshimiwa kutoka katika kanisa hili gavana alitimiza. Nafikiri akonfirm kwa sababu iko hapa ile kwamba gavana wetu anawajali sana.
God is good and all the time. Yes, kama vile mheshimiwa amesema, ni ukweli. Aliniita tu hapa na nikasimama, na akasema atatimiza ahadi yake, na ni kweli alitimiza. Nikakuwa confirmed cash permanent and pensionable katika Nairobi County. Thank you. Tafanya na hospitali ya Kayole Soweto Dispensary hapa tu jirani yetu. Asanteni.
Unaona gavana anatimiza ahadi zake, na pia akakuja akafungua barabara hii hospitali ambayo madam amefanya ndani pia inakuwa upgraded. Leo tuko hapa kwa niaba yake kama maofisa wake tukiongozwa na county secretary wetu, bado pia kusupport hii kanisa hii, na kwa niaba ya planning ambayo tunafanya approvals za mijengo, mimi nataka kuahidi ya kwamba mapadri, wakati mtakuwa ready kupitia kwa huyu mheshimiwa, mkishakuwa na hiyo mchoro ya hiyo residence ya mapadri wetu uilete, tutaipitisha haraka sana pia kwa mheshimiwa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa John Mukabwa. Mheshimiwa ni rafiki yangu, lakini hakunialika. Nitadili na yeye baadaye. Hawa wageni mheshimiwa walikuwa kwa kanisa yangu Praise Church hapa Donholm, na mheshimiwa alikuwa amepigia simu na mimi nimesema nimefanya vibaya ili kwa ajili tunajenga nyumba ya Father, hata mimi nataka huo upako, nataka hiyo blessings nipate, sivyo? Kwa hiyo hata mimi naweka jiwe. Mungu awabariki sana. Mimi ni director Nairobi. Kama kuna tatizo ya maji hapa Siwa, mheshimiwa anajua, tutanipigia simu to make sure kwamba tumesaidiana, sivyo? Na kwa mmeng'ara.
Haya. So asante sana padre tena.
Kwa intervention yako ili tuweze kupata nafasi hii. Leo mimi kama nilivyosema, hii ilikuwa main function yangu leo, ilikuwa on my way. Lakini nikasema huyu Magoba akiniita ni ndugu yangu, siwezi mtenga, siwezi mwambia sasa umeniangusha asubuhi, sitakuja, lazima nikuje. Afadhali niseme nikiwa hapa nitakuja baadaye. Wewe mweshi panga vizuri, mimi na hii timu yangu na wengine nikuje vizuri ndio tununue hata kama ni simiti lori moja mbili, lakini leo tusindikize Wakristo na hii shilingi 50,000.